Sikukwambia ya kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu? Ondoeni shaka watoto. Yesu amesema atafufuka, atakuwa hai. Leo Magara ukimwambia, niliwaambia Solomon na Angel niliwakuta siku ile amelala, kwamba hata mkimwita arudi. Hata Vumi walikuwa wamesema baba alikuwa amepona. Nikamwambia wewe Vumi, kwani marehemu anaendaga mbinguni aliye mgonjwa? Mtu anaenda mbinguni akiwa mzima. Mtu ana hata zamani wanasema wewe nyewe wachungaji waongo. Nikamwambia uongo wetu ni nini? Mnaombea mtu mnasema amepona, alafu anakufa. Nikamwambia kwani marehemu anaendaga wakiwa wagonjwa? Anapona kwanza alafu anaenda kule mbinguni, hamna ugonjwa, hauingii. Kwa sasa sisi tu ndio udhaifu wetu. Sisi tunataka jamani, naelewa nyewe watoto, mama yangu amelala na baba yangu yupo angalipo mkubwa kidogo na miaka 95. Ndiye natamani nafurahi angeondoka. Hapana, kila siku na nikiona simu ya upande huo nashtuka kidogo. Bibi ana miaka 122. Juzi wananipigia nasema anasumbua, mara aseme mume anamuita. Nikamwambia miaka ikifikaga hiyo usumbufu ndio jeuri yenu, ishini nayo jamani, twendeni pole pole. Maana mara anaamka usiku. Sasa bibi wa miaka 120 mume anamkumbuka wapi? Hebu fikiria. Kweli. Lakini kuna siri kwenye ndoa, mimi nisiseme hiyo sana. Kweli watu nimeambiwa, hata baba yangu nilienda baada ya mama kufariki, namuuliza baba, unajisikiaje? Akasema ngumu sana. Una nini? Sema nilizoea kuamka saa 10 tuwe tunaongea. Sasa nitaongea na nani? Umeelewa hiyo? Sisi tunawaza ndoa kwa wembamba sana, nyewe vijana. Ndoa ni mahusiano mapana mno. Kuongea namba moja. Wanandoa msioongea anzeni leo. Ukweli dawa, kuongea ni dawa. Ongeeni tu sana. Na hawa waliofiwa sasa karibu karibu, kila walipoongea na mtu watakubaliana nami kwamba walisikia nafuu kidogo. Kuongea ni dawa. Wakati mwingine wanadamu tumeumbiwa, haswa wanaume, hatutaki kuongea mambo yetu. Kama vile watu wanahangaika sana wakisikia nime mambo yangu madhaifu watanionaje? Hakuna hata anakuonaga, ni wewe tu. Unajua hiyo. Wakati mwingi tunasumbuka, tunahangaika na hata nyumbani kutoka ni nusu saa, maana unasema hii nguo imenikaje? Wa mama, si ni inakuwaga hivyo saa nyingine. Alafu mtoto akikwambia hiyo hata hujamechisha, narudisha kwamba hayo ni mahangaiko yetu. Maana hakuna anayetuonaga. Au unavaa nguo alafu unasema mazingira ndio amenilazimisha, we mwenyewe. Lakini Martha na Mariamu tujifunze sana. Wanasema Martha ni mwepesi, anasema ananuka, ni kaka yao, ndio baba aliye naye. Na huyu bwana aliyesema maneno yale bado yuko hapa, anasema fungueni, wanasemaje? Kwa hiyo kuna saa kumbe tunamkataa mtu yule tuliyesema tunampenda. Tunampenda, tunakuheshimu, kumbe kuna saa tunamkataa. Ndio maana nimepongeza hao watoto wa baba Magala walivyokaa na baba yao. Sio rahisi kukaa na mzee, nasema kweli. Sio rahisi. Mzee ana isipokuwa mzee Makundi. Wazee wengi wana matatizo. Wanasumbua, wana hali inabadilika. Kweli kuna umri katika maisha unafika unakasirika bila sababu. Kweli. Ijapokuwa katika dunia kuna watu tu wanakasirikia wenzao bila sababu. Hujamkosea, hujawahi mtukana, hujamwibia hata kuku, anakuchukia tu. Basi.
Hata ukimuuliza kwa nini unamchukia, haelewi. Basi tu. Mwingine ni akikuona moyo wake tu una jamu huko ndani unaharibika. Na ungemuuliza kwa nini moyo wako unapata shida weze lote, wewe meneja wa mshirika mweza, kwani moyo wako unapata matatizo ukiniona mimi? Saa nyingine hata hajui hata yeye, ila tu akikuona na yakikukuta siku moja yamekukuta njiani na ni mume wako, unafanyaje? Bwana atunze wale wanandoa waliopo na watoto na wazazi. Dunia tunayoishi imekuwa mbaya sana kwa watoto wa Magaka. Yesu Kristo awashike. Farijianeni, mpendane zaidi, shikamaneni, mheshimu.